Kwa nukuu za wanachama cha Chadema wanasema kwamba kama kauli ya Lissu kwamba Chadema sio mama yake basi na aende. Kumekuwa na makasiriko, lakini pia kumekuwa na kauli tofauti tofauti na mjadala bwana umeweza kuwa mkubwa sana ndani ya chama Chadema. Yaani bwana, anaweza nikasema kwamba kauli bwana ile Lissu imemponza, na hapa bwana wanachama wamechachamaa, hawaelewi, hawaambiliki, lakini pia hawasemezwi. Yaani imefikia wakati ambao wanaona kwamba Lissu anatafuta gia ya kuondoka ndani ya chama Chadema. Hivyo nafikiri ni wakati ambao kama yeye ataona kabisa kwamba Chadema sio mama yake, kwamba labda ataking'ang'ania mpaka siku za usoni, manake ni swala na ifike muda kwamba aende tu. Nimejaribu pia kupitia kwenye akaunti za Twitter, lakini pia na yale magrupu ambayo yamekuwa yakizungumzia masuala mazima ya huu mjadala. Yani bwana, kumekuwa na comment ambazo ziko negative sana, na watu wengi bwana, imefikia wakati wanakwambia acha aende, kama anataka kuondoka kwenye chama Chadema halazimishwi mtu kubaki. Chama Chadema alikikuta na hata akiondoka pia atakiacha. Hivyo nafikiri kama yeye kwa nafsi yake ama maamuzi yake ni kuondoka kwenye chama hicho ama kutafuta gia na kuandaa kisaikolojia wananchi, basi inabidi aweze kuondoka. Lakini hayo yamekuwa ni maoni ya sehemu tofauti tofauti. Vipi kuhusu wewe, unaona ni sahihi kwa Lissu kuondoka kwenye chama hicho ama pia kubakia huenda kukaleta tija ndani ya chama Chadema? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.